Wanahabari na wananchi wa Njombe, kwa kweli jeshi la polisi tumejipanga vizuri. Tunatambua wazi iwe isiwe, kesho ni siku ya Idi, na tumejaribu kwanza kupanga utaratibu wa kuhakikisha watu wanaenda kwenye misikiti ya hapa Njombe kwa amani na utulivu. Na misikiti ya Njombe sio mingi sana. Kuna misikiti iko Mji Mwema, kuna misikiti iko hapa maeneo ya karibu na Jirafu ipo msikiti, na kuna msikiti huu mkubwa wa mjini, na kuna msikiti wa Kibena, na msikiti wa Ramadhani. Misikiti yote hiyo ina watu ambao watakuwa wapo wanahakikisha waumini wanaingia na kutoka kwa amani na usalama. Pia maeneo ya mjini kutakuwa kuna doria za magari, kuna doria za miguu, maeneo yote, ili mradi tu tuhakikishe usalama unakuwepo. Na pia tunawasihi ndugu zetu Waislamu baada ya kumaliza mfungo huu waweze kuwa na ile hali ya utulivu kama ilivyokuwa mwezi wa Ramadhani, kutokana na hali halisi ya mwezi huu unaitwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yale mambo ambayo si mambo yanayotarajiwa kufanywa na mtu ambaye labda ni muumini ama ni mtu ambaye anaamini kuwa yuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani yasifanyike tena. Na tunawasihi wenzetu ambao wameandaa kumbi za starehe mbalimbali wawe makini na kuangalia kuwa hapo katika kumbi hizo za starehe kuna watoto wadogo ambao wanaingia mle ndani. Sisi tunaweza tukaja tukakwambia kuwa ukumbi huu ni hatarishi kutokana na msongamano wa watoto ama kutokana na vitu wanavyochezea watoto vinaweza vikawa hatarishi. Tunawasihi kabisa watoto wadogo wanapokuwepo katika maeneo hayo wajaribu kuwaongoza, wajaribu kuhakikisha wako salama. Na kitu kingine ambacho tunawasihi madereva barabarani, watoto watakuwa wanazagaa maeneo mengi sana barabarani. Tunachowaomba madereva wawe makini na watumiaji wa barabara wengine, na pia tunawasihi bodaboda kesho wafuate sheria za usalama barabarani, wasiwe walevi barabarani na wasiendeshe mwendo kasi. Na pia kwenye vivuko ambavyo watu wanavuka wawe makini sana katika kuhakikisha mtu anavuka salama. Na wewe unayevuka salama, hakikisha kuwa unaangalia kulia, unaangalia kushoto na unaangalia tena kushoto. Na hakikisha unavuka gari ambalo linataka kuvuka tairi zimesimama. Maanake sasa hivi huku Njombe kuna mtindo, mtu mwingine anataka kuvuka wakati matairi ya gari yanazunguka pale, ina maana hilo gari halijasimama. Alafu wengine anavuka kwenye kivuko tayari ndo anashikilia simu anaanza kuongea. Hiyo pia ni hatari. Tunaomba ukiwa unavuka kwenye kivuko, vuka kivuko salama na usiwe na ile hali ya kuongea na simu ama kufanya jambo lingine lolote ambalo litakuchelewesha barabarani. Na pia tunawasihi madereva wengine ambao wanaendesha magari ya abiria wakumbuke wanaendesha magari yenye watu na wala sio mizigo. Kwa hiyo wajiepushe na ajali ambazo zinaweza zikaleta taharuki na sintofahamu katika jamii za watu mbalimbali kama ajali itatokea. Kwa hiyo tunawasihi hata madereva wasibebe watu kwa idadi kubwa. Na pia sasa hivi kuna swala la upandishaji wa nauli, waangalie watu wote jamani, tatizo la nauli zimepanda, watu hawana pesa, wasiwe na ile hali ya kuwapandishia nauli pasipokuwa na utaratibu maalum. Utaratibu umetangazwa, wangoje siku ambao wataambiwa waanze kuwalipisha hizo nauli zilizopanda. Itakubalika na imeshatangazwa, itakubalika, lakini baada ya siku 14. Kwa hiyo watu wasiwaonee wananchi kwa kuwapandishia bei, bado muda hujafika.